Mimi wewe ulinitakasa.
Ni furaha yangu kukusalimu popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji unayefuatilia kipindi cha Safari ya Wito kinachokujia kupitia channel ya YouTube ya Radio Maria Tanzania. Moja kwa moja nina ripoti kutoka katika viunga vya nyumba ya asili ya shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro, yaani CDNK, hapa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania. Na ni furaha kubwa kabisa kukualika basi uweze kujumuika nasi tena kwa mara nyingine, tukiendelea kujikita na kutazama safari za watu mbalimbali katika wito mtakatifu ambao wanakuwa wameuchagua. Jina langu ni Eric Pasco Jr., nyuma ya kamera ni Adelina Urassa. Sisa, ni furaha kubwa kukualika katika kipindi hiki, ni furaha kubwa pia wewe kutupatia nafasi kuzungumza na Radio Maria Tanzania. Karibu sana.
Asante, na mimi nimefurahi sana kupata nafasi hii kuweza kuongea na nyie Radio Maria Tanzania.
Tumshukuru Mungu. Kwa yule ambaye leo ndio anakuona kwa mara ya kwanza, ikiwemo mimi, ninayo shauku kubwa sana ya kulifahamu jina lako.
Asante.
Wewe ni nani? Ulizaliwa wapi? Kama itakupendeza, ilikuwa ni mwaka gani? Karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Sister Mary Dolores Alex Urassa, ni mzaliwa wa parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Olele, ambayo iko katika kata ya Mashati Rombo.
Ndio. Ndio. Wazazi wako wanaitwa nani? Baba na mama?
Baba yangu anaitwa Alex Francis Urassa na mama anaitwa Filipina Thomas Masawe.
Ndio. Kama ambavyo tumekueleza sister, kipindi chetu ni kipindi cha Safari ya Wito, tukijikita kutazama historia na mambo mbalimbali kuhusiana na wito. Tunatamani leo utushirikishe ni kwa namna gani ulivyoisikia sauti ya wito mpaka hivi leo wewe ni mtawa wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro. Lakini mosi, tutaomba utushirikishe kwa ufupi tu historia ya safari ya maisha yako.
Asante sana. Ninamshukuru Mungu kwamba nimezaliwa kutoka kwenye familia ya Kikristo na wamenilea Kikristo tangu utoto wangu.
Ndio. Ndio.
Na mimi ni mtoto wa, niseme wa kwanza kwenye familia yangu ya mzee Alex na mama Filipina.
Ndio. Ndio.
Na mama, wazazi hawa wana watoto mpaka sasa wana watoto 8.
Ndio.
Tuko wasichana 3 na wanaume wako 5.
Ndio.
Katika familia hiyo nimepata malezi kwa kweli, namshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa ni wale familia ambayo watoto ni lazima siku zote kwenda kanisani. Na mama kwa kweli namshukuru Mungu ni mtu aliyekuwa anapenda kusisitiza sana mambo ya sala, na naamini ni kwa njia hiyo nimeweza kupata wito. Sasa safari yangu ya wito imeanzia kidogo inachekesha.
Ndio.
Mimi nimeanza kupata wito nilipoenda kanisani nikamuona padri.
Ndio.
Nikapenda kuwa padri.
Unaweza kutuambia ilikuwa ni mwaka gani?
Ninaamini ilikuwa ni mwaka 1982 nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Nikiwa katoto kadogo naenda kanisani, hata kuona altareni ilikuwa bado ni shida, siwezi kuona vizuri mpaka nipande kwenye bench. Kwa hiyo nikipanda nikiona padri anaposema Bwana awe nanyi akinyoosha mikono pande zote mbili, kwangu ninaona tayari utukufu ni hapo, mbingu inakaa, hakuna mahali pengine Mungu anakaa zaidi ya hapo. Kwa hiyo nilifurahia sana nikiwa mkubwa. Hata saa ile kama padri angeniambia njoo hapa uanze na wewe usema Bwana awe nanyi, nikishanyoosha mikono naamini kabisa Wakristo wamenielewa, na ndio hicho nilikuwa natamani kutumika katika altare ya Bwana.
Ndio. Ilikuwa mwaka 82 ulipoisikia sauti ya wito kwa mara ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Na umetueleza kwamba ni kitendo cha wewe kwenda kanisani kuhudhuria adhimisho la sadaka ya misa takatifu lililokuza wito wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nini kilitokea baada ya miaka michache baadaye ukaanza kuifuata ile njia ambayo ulikuwa umeanza kuisikia?
Hapo hapo nilipata kuona mtawa aliyeenda kukomnisha pale altareni, kanisa lile lile.
Ndio.
Kwa hiyo nikaelewa kwamba kumbe kuna uwezekano wa mtu mwingine kuhudumu hata kama sio yule padri tu naye tamani kuwa kama yeye, kuna mtu mwingine nimemuona pale. Lakini mtu yule mimi alikuja kwangu kama Yesu.
Ndio.
Kwa hiyo nilikaenda nyumbani nikiwa na furaha kubwa, namwambia mama, nimemuona Yesu. Umemuona Yesu wapi? Yesu ametoka pale kwa wanakwaya leo. Kwa sababu ya ufupi na udogo sikuona ni mtawa, sikuona saa ngapi. Yaani mpaka watawa wakipiga magoti baada ya mwanakondoo, ile sister, watu wote wakipiga magoti baada ya mwanakondoo, yule sister anaposimama kwenda altareni kwenda kukomnisha, mimi nikaona ni Yesu ametoka kaburini, ufufuko wa Yesu, ametoka kaburini, amekuja kuwagawia watu.
Ndio. Ndio.
komunyo.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia mama, nilimuona Yesu ametoka pale kwa wanakwaya, lakini ametoka kama shimoni pale, akaenda akakomunisha watu, na alipomaliza akaenda akarudi kule shimoni. Kumbe Yesu sister anaporudi pale akipiga magoti, mimi simuoni tena, naona ni Yesu ametoka kaburini na kule amerudi kaburini.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo kichekesho, ilikuwa kidogo kichekesho.
Hakika ni jambo la kufurahisha sana.
Lakini mama akafikiri mtoto wake ni anaumwa. Akasema mwanangu, uko mzima kweli?
Ndio.
Ni unaugua.
Hapo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Na mimi nilikuwa na umri wa miaka kama sio 6.
Ndio.
Nafikiri 6.
Kwa hiyo ni mwaka 83 huo.
Yes.
Unashuhudia hayo mambo nyumbani.
82.
82.
Ndio. Basi hapo mama nikamwambia ni kweli, sio kwamba naumwa, ni kweli. Akaniambia basi wiki ijayo Jumapili ukienda, si unaenda na dada?
Ndio. Ndio.
Ndio, kuna dada alikuwa ananisaidia kwa kweli, naenda naye kanisani. Nikaenda naye, akaniambia ukienda naye ukimwona tu Yesu umwambie dada yule pale, yule Yesu ndiye kuambia.
Ndio.
Nikaenda na dada wiki iliyopita, nikamvuta dada kwa mkono, njoo tukae dawati la mbele ili tumuone vizuri Yesu. Nikaenda na dada kweli, tukakaa dawati la mbele. Sasa mwana kondoo tena, ala, Yesu wangu huyo anaonekana amekuja.
Ndio.
Nikamwambia dada, dada, na nani kabisa, njoo dada, huyo hapo Yesu.
Ndio.
Akaniambia yule ni sister. Aliposema yule ni sister, nikasema kwa hiyo yule ni sister ndio.
Ndio. Ndio.
Nikapata picha sana, naenda kumwambia mama yule mtu ndiye kuambia wiki iliyopita ni sister.
Ni sister, ndio.
Nikaenda nyumbani, nikamwambia mama ni sister. Akaniambia nani amekuambia? Nikamwambia nimemuonyesha dada, dada akaniambia ni sister.
Ni sister, ndio.
Bas, akaniambia sasa, na saa hiyo wameshanicheka ninaposema mimi nataka kuwa padri.
Ndio.
Kila nyumbani niliposema mimi nataka kuwa padri, na mimi ni mtoto wa kike, alafu hata nyumbani nikifanya ile michezo ya nyumbani nataka kukata ndizi niwape watu kama komunyo, ni mimi padri.
Na wewe ni mtoto wa kike unataka kuwa wa kike. Ndio. Ndio. Ndio.
Basi wakaniambia sasa wewe huwezi kuwa padri kwa sababu wewe ni msichana.
Ndio.
Basi waliposema sasa yule ni sister, si wameshanicheka kuhusu padri, yule ni sister, nikasema basi nataka kuwa sister.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mama nini sasa naenda kuwa sister. Unataka kuwa sister, utakuwa sister wewe kweli? Nikamwambia nitakuwa sister kabisa. Basi nikataka kumwambia mama sasa naomba niondoke niende kanisani, kwa sababu niliamini kwamba nikienda kanisani siku hiyo hiyo padri ananivalisha nguo nyeupe, narudi nyumbani niko sister.
Nyeupe, ndio. Sister, kabla hatujaenda mbali sana na hatujaenda kwenye elimu yako ya shule ya msingi, unaweza kutuambia huyu mtawa ambaye ulikuwa ukimuona kanisani na ukifikiri ni Yesu, alikuwa ni mtawa wa shirika gani?
Ndio. Ndio. Shirika letu
Na unaweza kumkumbuka ni sister nani?
simkumbuki kwa sababu saa hiyo nilikuwa sijajua parokia ya Mashati na masista wanakaa parokiani Mashati.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Olele walikuwa wanakuja tu kwa ajili ya kukomunisha na kufundisha mafundisho na nini basi.
Nisha, ndio.
Kwa hiyo simkumbuki jina.
Okay, asante sana. Tuje hapa baada ya wewe kushuhudia mambo yale na kuonyesha, kuweka wazi kabisa una wito huo wa kuwa mtawa Mkatoliki, sister Mkatoliki.
Sister, ndio. Ndio. Ndio.
Elimu yako ya shule ya msingi uliisoma katika shule gani na ilichangia kwa kiasi gani wewe kukusukuma katika safari yako ya wito?
Asante. Elimu yangu ya shule ya msingi nilisoma shule ya msingi Kirueni, ni pale pale Olele, kijiji cha Kooti.
Ndio.
Na pale mwalimu wetu aliyekuwa anatufundisha, kutokana na nilivyokuambia tangu mwanzo, hapo tena mwalimu yule yule namwambia, kama umenifundisha mambo haya, wewe unafundisha kama yule sister kule kanisani, kwa hiyo na mimi nataka niwe kama yule sister kule kanisani, na mimi si nitakuja nifundishe.
Ndio. Ndio.
Mwalimu akafurahia hilo. Kwa hiyo mwalimu naye akiwa anafundisha kidogo ananisaidia niweze kuelewa zaidi, nielewe zaidi. Basi nikatokea hapo napenda imani, napenda kwenda kanisani hata asubuhi, nakimbia mbio kanisani kabla ya kuja kushika namba shuleni.
Ndio.
Kwa hiyo hata nikikosa namba siku nyingine nimeshindwa kupanda mlima kuwahi shuleni.
Ndio.
Basi tulipofikia kwenye darasa la 3 hivi, watoto ni wadogo, wanaambiwa bado huwezi kupata komunyo ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Mimi tayari mafundisho nimeanza, kwa sababu nataka nimalize haraka haraka hizi elimu za dini za haraka niwe sister.
Sister.
Kwa hiyo sasa shule, darasa letu tulikuwa ni watu wawili tu tuliopata haya mafundisho kabla ya wengine.
Ndio, ndio.
Wakati sisi tunaomba ruhusa kwenda mafundisho ni watu wawili tu wanatoka, wengine wote bado hawajaanza. Kwa hiyo tukapata komunyo ya kwanza watu wawili, wengine wakaja kusoma nyuma yetu.
Ndio.
Baada ya kumaliza komunyo ya kwanza, hapo akili ya kuwa sister imechangamka zaidi.
Mwaka gani wa sister?
Huo ni mwaka 84.
Ndio.
Tumemaliza hapo, natafuta sasa ni namna gani niwe sister. Nikabahatika kumuona mtoto wa shangazi ambaye yeye anamaliza sasa la 7 na anataka kwenda utawani.
Ndio. Wewe uko darasa la 3.
Mimi niko la 3 naenda la 4 sasa hiyo.
Ndio.
Na nataka kwenda utawani. Nikimuuliza ananiambia lakini usiseme.
Ndio.
Nikamwambia nataka na mimi kwenda na wewe. Akaniambia mpaka umalize shule. Nikamwambia sasa mimi mpaka nimalize shule ni lini, ni mbali.
Ndio.
Akaniambia nikwambie kitu kizuri, nenda kwanza Legio. Darasa la 4 naenda Legio ya Maria.
Darasa la 4, mwaka 84, zaidi ya miaka 40 hivi iliyopita sasa.
Darasa. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo nimeanza Legio Maria. Wanasema mtoto ni mdogo, wakasema lakini hamna, kuna Legio haina shida. Asali tu Legio na watu wengine. Tumesali Legio.
Ndio.
Kwanza siku ya kupata komnyo ya kwanza ni sahau, samahani sahau hapo.
Ndio.
Tumepata komnyo ya kwanza, wakati huo kulikuwa jimbo halina askofu kama sijakosea vizuri.
Mwaka 85, 86 bila shaka.
Hapo jimbo lilikuwa halina askofu, likatuma padri kufanya kipaimara.
Ndio. Ndio.
Namkumbuka kwani simkumbuki ni padri nani, lakini tulipata kipaimara na padri.
Ndio.
Baada ya hapo ndio hapo naingia Legio sasa. Nimeshapata kipaimara, nimekuwa Mkristo mtimilifu. Ninaenda Legio ya Maria. Wakati huo nataka njia yoyote ile, saa yoyote, hata kama ni kukatiza shule niende utawani. Kwa hiyo kila nikibahatika kumuona yule sister, yeye ni msichana bado sio sister, lakini nimejua alikoenda anataka kufuata njia hiyo, ni mtoto wa shangazi yangu.
Ndio. Ndio.
Sasa akaja akaniambia nimeshaongea na sister wangu, ni huyo mama yangu. Anasema huyo mama yangu ni huyo sister anayekaa naye huko aliko, sijajua bado lakini kumbe baadaye nikuja kujua ni St.
Ndio. Ndio.
James Seminary.
Oh.
Maana ilibidi baada tu ya kumaliza shule, siku 4 baada ya kumaliza shule ya msingi niliondoka nyumbani kwenda naenda kwa sister.
Ndio.
Akanipeleka sasa kule St. James. Nimeenda kule ndio hapo najua yule aliyekuwa ananiambia mama yangu ni sister wa shirika letu.
Sister, ndio. Ndio.
Nitamtaja jina tu taratibu kadiri utakavyoniambia.
Huo ni mwaka gani utukumbushe?
Mwaka 1989.
89.
Ehe.
Zaidi ya takriban miaka 36 sasa hiyo.
Imeisha. Kwa hiyo mwaka huo ndo nikaenda, yani hapo nimaliza tu shule na kukimbia. Nimefika kule namkuta yule sister ananiambia njoo sister, njoo mwanangu kadogo. Sasa wewe umemaliza shule ya msingi kweli?
Ndio.
Ndio nimemaliza. Hauonekani kama umemaliza, ni mdogo mno. Mimi hata natamani nijirefushe kidogo ili nionekane.
Na unatetemeka bila shaka.
Ehe, nionekane nimemaliza shule. Lakini yule sister alinipokea kwa mapendo makubwa, Mungu amrehemu, ameshatangulia.
Ndio.
Alikuwa anaitwa Sister Kasiana.
Ndio.
Amenipokea kwa mapendo makubwa, nimeenda na nguo zangu hizi mbili.
Mbili.
Moja ni ya kanisani, moja ndio itakuwa ya nyumbani.
Nyumbani.
Kwa sababu sijathubutu kuchukua zile nguo ninazovaa nyumbani, naona kama ni chafu kuvaa kwa watu.
Watu.
Kwa hiyo sister yule aliponipokea akaniambia sasa nguo nyingine ya kukaa huku nyumbani ni ipi?
Ndio.
Nitatumia hii sister. Alinisaidia kuangalia nguo zangu vizuri pale, mwisho akanishonea nguo moja ambayo ndio nitatumia, nikaingia kazini.
Ndio. Mwaka 89 umemaliza darasa la 7 ndio nyumbani.
Ndio. Na kukimbia nyumbani. Ehe.
Hakika mtazamaji na msikilizaji, ni jambo lenye kuvutia sana. Hivi ndivyo ambavyo safari na mzizi wa wito unavyoanza. Tumemsikia kwa uzuri mtawa wetu huyu ambaye tuko naye siku hii ya leo katika kipindi hiki cha safari ya wito, akitueleza kwa kina ni namna gani yeye aliusikia sauti ya wito ndani yake. Tunaendelea kusonga mbele. Sister, hebu tueleze, mara baada ya wewe kwenda St James mwaka wa 89, umemaliza darasa la 7, umepokelewa, maisha yale ya awali ya malezi yalikuwa ya namna gani? Lakini basi kabla hujaenda huko, natamani kujua mama yako, wewe umeenda kule, umekimbilia baada ya siku 4, hakukufuata labda?
Ndio.
Je, baba alichukuliaje swala hilo? Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani na wepesi kwa kiasi gani kwa wazazi wako wewe kukubali wewe kujiunga na maisha ya utawa?
Kwa kweli maisha si rahisi.
Ndio.
Si rahisi kwa mzazi wa Kichaga kuruhusu mtoto wa kwanza tena wa kike kutoka nyumbani eti anaenda kuwa mtawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa ngumu kidogo. Kwa baba nilimueleza. Mwanzoni akasema haiwezekani. Nikamuomba tena na tena, akaniambia haiwezekani. Na hapo ikawa mwanzo wa kwanza, hata ninapotaka kwenda kanisani ananiambia nenda kwenye majani, kakate majani ya mbuzi. Nikitoka kanisani nikimwambia, ninapotoka kanisani sasa, wewe tangu asubuhi umetoka hapa hujaleta majani, mimi nimeshakatia mbuzi, nimeshafanya hivi, wewe umefanya nini? Nimetoka kanisani. Kanisani umeleta huko nini? Kwa hiyo ikawa kidogo hii hapo ikaanza kuwa kwa sababu anajua mtoto anataka kuelekea huko zaidi. Lakini nilipoona ugumu unakuwa, yani baba alikataa ile ya kuonyesha msimamo wake kwamba hapana, Nikamwambia bibi, bibi nina kitu changu, nataka kuna kitu changu ninachotaka, lakini ninapomwambia baba Hataki kuniruhusu.
Ndio.
Saa hiyo utamkie.
Ndio.
Bibi kwanza saa hiyo sinamwambia niko naye tu.
Ndio.
Akaniambia nataka niende usista.
Ndio.
Bibi akaniambia baba anakataa. Bibi akamfuata baba. Akamueleza kwa nini unamnyima mtoto kufanya hivi. Nafikiri waliongea wakakubaliana. Walipo mwisho wa mwisho bibi alimwambia huwezi kumnyima mtoto kitu alichoamua. Na kama bibi yangu akamwambia baba, kama ukimnyima nikifa na kutafuta ulipo. Basi baba hakuwa na sei tena. Akamwambia bibi, haya bwana, we mnenda kamwambia basi aende huko anakotaka kwenda. Basi bibi alipokuja kuniambia baba amesema ndio. Nafikiri ndio pale ndani ya zile siku 4 nilizomaliza shule niliondoka na, unajua Marlboro ya zamani ile?
Ndio. Marlboro zile za kijani.
Ndio hiyo, sikuhitaji kupaki nguo, niliondoka nayo ikiwa na nguo zangu mbili hizo bila kujali kitu kingine chochote kitakachotokea.
Ndio. Kitakachotokea.
Na bahati nzuri sasa yule dada ambaye alikuwa ameshatangulia kule, siku hiyo alikuwa nyumbani na tulikuwa tumeshapanga kwamba baba akikataa kabisa tunatoroka.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tayari kutoroka, lakini baba akawa amekubaliana na bibi, sasa wakasema sawa.
Ndio.
Kumbe nikaondoka asubuhi na mapema, sija kabadilisha mawazo.
Ulipanda gari gani? DSM? Yeah.
Ilikuwa gari gani yale mabasi marefu kabisa ambayo unatumia masaa 3 ndio ufike pale Himo.
Nafikiri ni DSM ilikuwa ni ya miaka ya nyuma. Ndio.
Alafu Himo ndio upande tena gari la kutumia karibu lisaa ufike pale St.
Ndio. Ndio.
James.
Ndio.
Ilikuwa kidogo ni wakati ule mabarabara yalikuwa yani ni kakara kokoro kakara kakara ndio uweze kufika. Ndio.
Hongera sana sister. Yaani hakika kama ulivyosema haikuwa rahisi. Yaani hiyo ni safari tu ya kutafuta ile sehemu ya awali ya kuanzia ilikuwa ina ugumu wake, lakini pia basi ilibeba dhamira ya dhati ya wewe kutamani maisha ya
Ya awali ya kuanzia, yes. Ndio. Na ule msukumo ambao hufikiri kama mtu yoyote anaweza akaruhusu akakunyima. Yani kuna kamsukumo fulani ninaamini ni roho wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Hakuna kitu chochote kinachoweza kukuzuia unapokuwa umetamani kwenda.
Ndio.
Hata iwe nini, atachelewesha lakini haiwezekani. Kwa sababu unakuta unasukumwa kweli.
Hongera sana sister.
Asante sana kaka.
Tueleze, japo hujatueleza kuhusu mama yako naye alichukuliaje sana swala lile, na umetueleza wewe ni mtoto wa kwanza.
Ndio.
Wazazi wetu wengi hasa wa jamii ya Kichaga wana utamaduni wa kupenda kwamba mabinti zao wa kwanza waolewe, wapate mahari mazuri, wanatamani kupata ile heshima kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine kuzuia hiyo ni kutamani kupata hiyo heshima na wanahisi kwamba watafaidika, japo sio sahihi.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze, baada ya wewe kwenda kule St. James na kuanza yale malezi ya awali, unamaliza darasa la 7 mwaka 89, zaidi ya miaka 36 iliyopita, ilikuwa ni safari ngumu kiasi gani ama ilikuwa ni safari nyepesi kiasi gani?
Ndio. Kwa pale mimi niliona tayari safari imeanza kwa nyepesi.
Ndio.
Nikafurahi kwamba kwa kuwa tu pamoja na wale masista pale, pamoja na kwamba tulikuwa wasichana 14 na wote tunataka kwenda utawani, ingawa sio wote tunataka kujia shirika hili moja.
Ndio. Ndio.
Masista pale walituunda na kutulea kwa mtindo kwamba tuweze kuwa free kuona mtazamo wa mashirika mbalimbali na kuchagua.
Ndio.
Basi kwa sababu hiyo pale nilianza kuona tayari nimeshafunguliwa mlango wa kuweza kuona naweza kuwa mtawa.
Ndio.
Na kwa picha niliyokuwa nayo wakati ule nilijua tu kuna uwezekano nikawa sister pale pale, hamna sababu ya kwenda malezi mengi mengi, yani hatua nyingi nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo hata sister ndivyokuwa naongea na yule sister, ndio alikuwa sister mkubwa pale, naambia saa nyingine alikuwa ananipa kama challenge hivi. Kuna wadada walikuwa wakija kusalimia, labda ni mtu mwenye sister wake au mwenye padri amekuja kumsalimia akapaswa kulala pale, anambia unapenda kuwa kama huyu dada, unapenda kusuka nywele nzuri kama yeye?
Ndio.
Naambia Ananiambia kwa sasa utasuka nywele nzuri alafu tena unataka kuwa sister. Naambia basi sitaki.
Kilembo utavalia wapi?
Basi sitaki kama ndio hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya vichekesho tu, lakini niliona kwamba kuna uwezekano hata wa kuwa sister wao pale pale. Yani nilikuwa najisikia kwamba kuliko eti ninyimwe kwamba nisiwe sister, basi niwe ka sister kadogo sawa, kwamba huko mdogo mno utakuwaje sister?
Sawa.
Basi nitakuwa mimi sister wenu mdogo humu humu ndani.
Ndio.
Hata kama ni kazi ya kufanyaje mimi nitafanya, lakini niwe sister wenu mdogo humu humu, siende mbali.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbe Mungu bado alikuwa na njia ananifunulia Kidogo kidogo.